Mhina ni meneja wa mamlaka ya udhibiti wa huduma za nishati na maji EWURA kwa kanda ya Ziwa. Tumeshiriki kwenye maonyesho haya ya kilimo hapa Nyamhongolo jijini Mwanza, ikiwa na lengo kubwa la kutoa elimu kwa umma hususan kuhusu kazi zetu na umuhimu wetu sisi kama wadhibiti katika sekta hizi za kilimo. Kama unavyofahamu, kilimo kuanzia mwanzo kinahitaji maji, kilimo kinahitaji usafiri, kinahitaji mafuta kwa maana hiyo, lakini mashine za kutotolesha na mashine za kuhifadhia zinatumia umeme. Kwa hiyo unaweza ukaona umuhimu wa EWURA katika sekta ya kilimo, inaanzia mwanzo kwenye maji, kwenye usafirishaji, lakini hata katika uhifadhi wa mazao tupo. Na lengo hili la kuja hapa pia ni kuwaeleza wadau wetu wa kanda ya Ziwa kuhusu mambo mbalimbali yanayofanywa na EWURA kupitia ofisi zake za kanda ya Ziwa. EWURA kwa sasa kama tunavyosema, tunasimamia sekta za maji. Kwenye maji tumejipanga vizuri, tunazo mamlaka 15 za maji safi na usafi wa mazingira, na tunashuhudia miradi mikubwa ya maji ikifanyika maeneo mbalimbali ikiwemo hapa Mwanza Butimba, ikiwemo kule maeneo ya Kagera, maeneo ya Bunda na kadhalika. Kwa hiyo maji, katika hali ya maji kwa jiji letu la Mwanza na kwa kanda ya Ziwa inaendelea vizuri kabisa. Lakini pia tumekuja hapa kuwahimiza wananchi wetu wa kanda ya Ziwa kuhusu matumizi ya nishati safi ya kupikia. Kama mnavyofahamu, Mheshimiwa Rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan alizindua mkakati wa matumizi ya nishati safi ya kupikia kwa maana ya clean cooking. Kwa hiyo tumekuja kutoa hamasa na sisi kama wadau kuhamasisha wananchi wetu wa kanda ya Ziwa kutumia gesi ya kupikia LPG. Jana nilikuwa naangalia takwimu mbalimbali tulizokuwa nazo. Kwa Tanzania sasa hivi tunatumia gesi ya kupikia karibu kilo milioni 163. Na kwa mwaka, kwa hiyo kwa ukiangalia kwa kanda yetu ya Ziwa katika kilo hizo milioni 163, kanda inayoongoza ni kanda ya Mashariki ambayo wao wanatumia karibu asilimia 44, alafu ikifuatiwa na kanda ya Kati na baadaye sisi kanda ya Ziwa ni asilimia 11. Kwa hiyo unaweza kuona bado kwa kanda yetu ya Ziwa matumizi ni madogo. Kwa hiyo tunatoa hamasa kwa wananchi wetu watumie gesi ya kupikia, kwa sababu kufanya hivyo kutawaepusha na magonjwa yanayotokana na kuvuta hewa chafu ya mkaa, ambapo tunaambiwa kwa wastani kwa mwaka ni karibu watu milioni 32 kufariki kutokana na changamoto za magonjwa ya upumuaji. Lakini vile vile tumekuja kutoa hamasa pia kwa matumizi ya mafundi ambao wamepewa leseni na EWURA, hawa mafundi wanaofanya kazi za miundombinu, kuweka miundombinu kwenye majengo. Kwa sasa hivi tunao makandarasi karibu 918 kwa kanda yetu ya Ziwa, mkoa wa Mwanza ukiwa na kandarasi karibu 373, mkoa wa Kagera ukiwa na kandarasi karibu 160. Kwa hiyo bado tunaona idadi hiyo ni ndogo. Kwa hiyo tunatoa rai kwa wale ambao wamesomea masuala ya umeme na wana taaluma hizo, basi waje wajiandikishe na kupata leseni za ufundi ili waweze kufanya kazi zao kwa mujibu wa sheria.
Wananchi wanaozungukwa na mkoa huu watembelee maeneo ya maonyesho haya ya Nane Nane. Kuna fursa na mambo mengi yanayotolewa, si hili tu, bali ni mambo mengi yanayotolewa. Ninawashauri waje wapate mafunzo, wapate kuona. Kwa hiyo watajikuta wanapata elimu ambayo hawajatarajia kwamba wanaweza kuipata. Ila nawakaribisha walioko mbali, walioko maeneo haya, wasogee karibu muweze kupata fursa nyingi zipo zinatolewa.
Kuna zile hiyo haya hiyo
Na hapa nimezunguka mpaka niko kwenye ofisi ya EWURA.
ngoja
Kwa kweli ofisi ninaona inaweza ikasaidia Watanzania.
naomba hiyo kama ingekuwa na transfer kwa makubaliano huwa tunahitaji
Kwa maelezo mafupi au machache niliyoyapata,
hiyo tax clearance.
ukiwa na malalamiko, ukaja kulalamiko kama swala lako ni ukweli wamekuonea,
Lakini kwa sababu hiyo ni sale, sio transfer, I think hapa kuhitajiki hiyo tax clearance.
unaweza wakakutatuliwa swala hili ukafanikiwa kile ulichokuwa unahitaji.
Nafikiri fanya hivyo vingine na hiyo abatanisha na hiyo.